Baadhi ya watu wamezikataa baadhi ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya vipimo vya akili yao. Nilikupeni mfano siku moja hapa katika darasa zilizopita, mfano wa hadithu dhubaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika mafundisho, akidondokea nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmisuhu, afanyeje? Amzamishe, kisha muondoe, alafu aendelee kunywa kinywaji chake. Akatubainishia sababu, fa inna fi ihda janahaihi daun, huyu nzi ana mbawa mbili, si ndio? Ubawa mmoja unabeba maradhi, mwingine umebeba tiba yake. Anapodondoka kwenye kinywaji chako, we ukamwaga tu kidogo hivi ukaona umepatia, wala hujapatia, umekunywa magonjwa. Na yule jamaa katika tabia zake akidondoka anatanguliza ubawa ambao ni wenye maradhi. Sasa Mtume akatufundisha mzamishe kabisa ili atibu mwenyewe maradhi yake, kisha mtoe, endelea na kinywaji chako. Kadhia kwamba sasa mimi naona kinyayo ni kadhia nyingine, lakini ukisema haiwezekani, akili haikubali, unamzamisha nzi alafu unakunywa, nzi ni mchafu sijui nini. Tunasema haya ni maneno ya Mtume, na sisi Waislamu akisema Mtume hatutii neno, tunaamini wahai. Leo hii wanasayansi wanakuja kuprove maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa bahati mbaya tulionayo, akisema mwanasayansi tunasema kweli kabisa, hata wanasayansi wamesema. Kwa hiyo tunayapima maneno ya Mtume kwa wanasayansi.